Bwana, mitandao ya kijamii bwana imekuwa ikipokea vitu vingi sana ambavyo vikiwa vinafanyika na of course vimekuwa vikitrendi kwa asilimia kubwa sana na kwenda viral kwa umbali mkubwa sana na kukata cross nchi nyingi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na kutokana na kwamba hii ni kwa sababu haina limitation of time, lakini pia inazidi kwenda kuwa broadly, kwenda broad kwa kiasi kikubwa sana, na hii imeendelea kuwa ni source of income kubwa sana kwa macelebrity wengi, lakini pia imekuwa ikiwapa uwanda mpana zaidi wa kuzidi kujiinua wenyewe kimziki, lakini pia na katika issue zingine, haswa katika biashara ambazo wanakuwa na invest time yao kuweza kuzifanya kwa namna moja au nyingine. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya macelebrity hawa, basi imekuwa kikibe taken seriously na mtandao wa kijamii, na mwisho wa siku wanajikuta vitu ambavyo wanavifanya vinakuwa vinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na vikitazamwa au vikifuatiliwa na idadi kubwa sana ya watu ambao hawa sio ndoto ambao tunawaita fan base wake ambao yuko nayo kwa namna moja au nyingine. So kama haujui bwana, Zari the Boss Lady bwana alishakuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia akaweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia Zuchu ndiye mpenzi wake wa Diamond Platnumz hivi sasa. Lakini kuna vitu ambavyo vimeweza ku happen baina ya hawa watu watatu ambao of course kimekuja ku rise hapo mjadala mkubwa sana, lakini pia ugomvi mkubwa sana ambao of course kuweza kupa solution basi unahitaji time ya ziada zaidi, kwa sababu kila mmoja yupo anavutia upande wake akiwa anaamini kwamba yeye sio mkosaji kwa namna moja nyingine, mkosaji ni mtu mwingine ambaye of course ndiye amekuwa ni chanzo kikubwa cha ugomvi kuweza kutokea kwa namna moja nyingine. Lakini all in all bwana, vitu vyote vimekuwa vikiwa hit na kwenda kuwatengenezea mazingira ya kutaka kuweza kujibu maswali mengi ambayo macelebrity wengi wamekuwepo nayo, lakini pia na fan base kubwa sana ya watu wamekuwepo nayo ikijiuliza kuhusiana na hatima ambayo itakuja kutokea baina ya hao watu watatu ambaye ni Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na Zuchu. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kupata mtoto na Zari the Boss Lady, lakini kwa upande wa Zuchu imekuwa ni swala ambalo kidogo ni gumu. Kwa hiyo kuna 100% careness kubwa sana ambayo anaweza anaishow kwa Zari the Boss Lady, lakini sio kwa Zuchu kwa namna moja au nyingine, na hiyo ni nature kabisa ya binadamu kutokana na kwamba huku kuna viumbe vyake viwili, kuna damu zake mbili, so obvious ana keep in mind kuhakikisha kwamba anataka kutengeneza mazingira mazuri kabisa ambayo hayawezi kuathiri watoto wake, lakini pia hayawezi kumwathiri pia mamao mzazi kwa asilimia kubwa sana. So kwa hichi ambacho kimetokea kimeweza ku rise up misunderstanding kubwa sana baina ya Zuchu na Zari the Boss Lady mpaka kufika hatua ya Zuchu kuweza kutoa maneno mazito sana kwa Zari the Boss Lady akifunguka mambo makubwa ambayo of course watu wengi wameweza kushangazwa nayo kwa ukubwa sana, na pia imeweza kuwafanya pia wengine waanze kufikiria katika namna ambayo imekuwa ni ngumu, naweza nikasema, kwa sababu wamepata uwanda mpana kuweza kufikiria several twice juu ya hiki kitu ambacho kimeweza ku happen, impact yake ambayo inaweza kutokea, lakini pia advantage yake inaweza kuwepo na ni nini ambacho of course kitaongezeka katika lifestyle ya Zuchu au kitapungua katika lifestyle ya Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuwa imepata attention kubwa sana hasa kwa fan base wao au mashabiki wao ambao of course wamekuwa wakitoa time kuweza kuwa support kwa namna moja nyingine, na hao ndio ambao wamekuwa wakitengeneza njia ya macelebrity hao kuweza kujipatia kipato kikubwa sana kutokana na numbers ambazo zipo katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia katika mtandao wa Instagram, ukiangalia katika mtandao wa TikTok, ukiangalia mtandao wa Snapchat, ukiangalia YouTube, Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, huko kote kumeweza kuonyesha kwamba reality kwamba hawa watu wamekuwa wakipata fan base kubwa sana, ikiwa inahitaji kuweza kusikiliza mziki wao ambao wamekuwa wakiutengeneza au wakiuproduce kwa kipindi cha muda mrefu sana, au biashara ambazo of course wamekuwa wakiwekeza time yao.
Hapo ili kuhakikisha basi wanaendelea kujibrandi na kuhakikisha wanaendelea kuwa ni watu wanaovuta system ya maokoto kwa namna moja au nyingine. So maneno ya Zuchu bwana ambaye ameyazungumza yameweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumfikia pia Zarithebosslady, umeona. Na hii ni baada tu ya Zarithebosslady kuweza kumchallenge na kumchana sana of course Zuchu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Zuchu amekuwa akivifanya, lakini haihitajiki kuweza kuvifanya hivyo vitu kwa sababu yeye ni mtoto wa kike special, na ukiachana kuwa ni mtoto wa kike, lakini pia ni artist ambaye anafanya kazi na amekuwa yuko na attention kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia. So kuna baadhi ya vitu ambavyo hahitaji kuwa anavifanya, lakini pia asiwe ni mtu ambaye ana wivu wa kimapenzi ambao ni mkubwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huu utaendelea kumfanya endelee kugombana na watu wengi sana, kushindwa kuweza kufikia ile goal ambayo amekuwa akiipigania kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pia Zuchu huyu huyu bwana amekuwa ni mtu ambaye ana wivu sana wa kimapenzi kwa namna moja nyingine, kwamba kwenye jambo dogo ambalo linafanyika basi anajaribu kulifikiria twice, na mwisho wa siku ana come up with new idea ambayo sometimes inaweza kuwa ni wrong au sometimes inaweza kuwa ni right, na mwisho wa siku kusababisha misunderstanding kazidi kuendelea zaidi na zaidi, na ugomvi pia ukazidi kutokea, na watu wengi wakawa desperate kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vina happen baina ya Zuchu na Zarithebosslady. So hii ili kuweza kuepuka, basi wote wanahitajika kutengeneza mazingira kuweza kuishi katika mazingira fulani ambayo ni peace, wakiamini kwamba wote bwana wanamfaa sana Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course hata kwa Diamond Platnumz imeonekana kwamba hajafurahishwa nayo, na hata impact ambayo inazidi kuendelea na kuspread kwa kiasi kikubwa sana inaonyesha kabisa kwamba hajaweza kufurahishwa na kitu kama hichi ambacho kimeweza ku happen, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kukata ile steam yake ambayo yuko nayo, lakini pia inaenda kukata na kushinda kumfanya mtu aweze kufanya vitu vyake katika namna ambayo inakuwa ni positive, kwa sababu anaamini kwamba siri nyingi sana zitaenda kuvujishwa kwa asilimia kubwa sana kuhusiana na hawa macelebrity wawili. Kila mmoja atazungumza la kwake, na especially wote ni wadada kwa namna moja au nyingine. So hii kitu ni mbaya zaidi na huenda ikaleta ajira ambayo ni kubwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.